Hakika. Shemeji yako mwenyewe ndio huyu hapa.
Wow.
Wow.
Hivi mpenzi wangu mmetokea wapi?
Tulikuwa tunakuja kwako mpenzi, kama tulivyoongea jana.
Ndio.
Safari ya kwenda kule kijijini kwa bibi.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa napendekeza twende na rafiki yangu.
Nampenda sana rafiki yako.
Ndiyo mpenzi.
Sawa. Shemeji, unamsikia rafiki yako?
Shem. Rafiki yangu nimemsikia, lakini mimi pale nyumbani naishi na mama. Natakiwa nipate ruhusa ya mama.
Muulize basi mama kama akikubali tunaondoka. Kama mambo ya usafiri na nini, mimi nipo shemeji yangu.
Sawa, nitajitahidi kwa kuwa rafiki yangu nampenda.
Basi sawa, nendeni mkajiandae.
Sawa mpenzi wangu, usichelewe.
Haya. Haya.
Haya. Kwa rafiki yangu ndio hivyo.
Mbona mnapendana na mpenzi wako?
Ndio hivyo tunapendana. Uko vizuri. Fanya na utafute mchumba basi. Rafiki yangu kama nilivyokuambia, kajitahidi basi mwambie mama. Najua tu atakuelewa. Mwambie Esther nataka nimsindikize kwenda naye kwa bibi yake kijijini. Nitajitahidi sana, najua ni rafiki yangu wa karibu. Najua atakuelewa tu ukimwambia Esther. Usijali rafiki yangu. Ninaona mimi kwenda peke yangu utakuwa mpweke sana. Basi poa, mimi naenda nyumbani. Haya rafiki yangu, nakusubiria. Usijali. Haya, usichelewe. Haya poa. Haya.
Vipi mwenzako? Mbona umechelewa sana? Umeshaongea naye?
Ndio shangazi, nimewasiliana naye lakini mpaka muda huu haonekani. Labda atakuwa yuko njiani anakuja.
Ah. Basi sawa, wewe msubiri.
Sawa shangazi.
Mama, na mimi naenda.
Lakini mwanangu si wema. Wewe subiri, mkifunga shule utaenda au wakati wa masomo mwanangu.
Sitaki mama, na mimi nataka niende kwa bibi.
Subiria mwanangu, akifunga shule utaenda. Sikukatazi kwenda kwa bibi yako. Esther mwanangu.
Abe shangazi.
Safari imefika. Uhakikishe unakoenda usisahau kuomba.
Sawa shangazi.
Na kitu nilichokupa usikivue.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Nitajitahidi kwa hilo.
Unajua kule umetoka ukiwa mdogo. Na bibi yako mimi namjua mambo yake. Usikubali lolote lile akikwambia.
Ni kweli shangazi yangu, maana hata mimi mwenyewe najua nilikuwa mdogo sana. Kwa nitajitahidi kwa maneno ulioniambia shangazi yangu.
Esther.
Abe shangazi.
Mwenzako ndio kafika.
Ni kweli kafika.
Nawatakieni safari njema.
Aya shangazi, na wewe baki salama shangazi yangu.
Aya.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo shangazi, hapa nyumbani.
Hapa kwema, umeacha wazima nyumbani?
Acha salama. Shangazi.
Ubaki salama.
Haya. Haya mwanangu, mfike salama eh.
Aya shangazi.
Msalimie bibi yenu.
Aya shangazi, usijali utamsalimia.
Haya, haya.
Shangazi, mtabaki salama.
Ubaki salama mdogo wangu.
Haya baba, ufike salama.
Jamani, wow bibi.
Wow, mwana.
Bibi, mbona nishangaa? Ni mimi Esther.
Ah, kumbe umeshakuwa mkubwa mwijukuu wangu.
Ni kweli bibi yangu, niliondoka nikiwa mdogo.
Karibuni mwijukuu wangu.
Lazima unisahau. Asante, asante bibi jamani.
Karibuni, karibuni.
Wow. Wow bibi yangu, nilikumisi.
Habari za nyumbani?
Nzuri bibi yangu.
Karibuni mjukuu wangu.
Asante bibi.
Asante bibi. Karibuni jamani, hapa ndo kwa bibi yangu.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Bibi.
Mabegi ndo haya hapa.
Ah, mwanangu umekuwa.
Nimekuwa bibi yangu.
Tangu aende mjawahi hata kunipigia simu.
Shangazi hajakupigia simu?
Bado.
Shangazi naye, lakini mimi ndo hivyo bibi yangu, maana ndo nimekumisi, ndo maana nikaona nimwambie shangazi nje nikusalimie.
Umekuwa. Esther, unanikumbusha mbali mwijukuu wangu. Umefanana na baba yako yani. Umenikumbusha mbali kweli.
Bibi, usikumbuke yaliyopita bibi yangu.
Yani
Hayo yalishapita zamani bibi yangu, sio nayakumbuka tena.
namkumbuka sana mwanangu.
Wewe tayari sasa umeshaanza na kuwaza bibi yangu.
Basi bibi, inatosha, usilie. Sisi hapa tupo kama watoto wako.
Sawa, lakini angelikuwepo baba yenu, si ningelikuwa hivi sasa hivi nimeteseka. Ni Esther, mmekuja watatu.
Abe bibi.
Huyo mwanaume ni nani?
Ni mpenzi wangu bibi. Bibi, vipi hujapenda?
Hapana, nimependa mwijukuu wangu.
Eti eh? Nimekuletea mwanaume bibi yangu.
Asante sana.
Yeah.
Tena utaenda naye, nampenda hata mie.
Umempenda eh?
Naona bibi umefurahi eh?
Sana. Nimefurahi mno.
Uje umchukue na mwanaume uende naye.
Ataenda tena, amekaa na yeye ananipenda, namuona.
Bibi na umeanza mambo.
Utakaa vizuri.
Esther,
Be bibi.
hebu nifuate.
Aya bibi. Kathleen. Abe, ngoja nije mara moja rafiki yangu. Haya, haya usijali.
Esther, mnaamua kuozeshana na shangazi yako bila taarifa mimi?
Abe bibi. Hapana bibi, sio hivyo. Mimi nikajua ameshakwambia bibi yangu.
Kwa nini hata kunipigia simu hamjani? Ndio maana mnaacha kunipigia hata simu. Nyinyi na shangazi yako mko kimoja, mimi hamtaki, hamnitaki, hamnitaki. Alipokufa mwanangu nikakosa haki kwako. Mimi na shangazi yako muwe hivyo hivyo, siwataki.
Eh bana, ulipo wewe sisi hatupo. Kama upo wewe baki wewe. Eh bana, unaongea na Shenko Films hapa au Shenko Juma. Eh bana, hawa ni vijana tunawaleta kwenu, tunaomba muwapokee. Eh bana, hawa ni moto hawa. Tuko na Mwamba Lichi kwenye story hii au kwenye kikundi hichi au vitu ambavyo tumevifanya, tumeshirikiana na ndugu yangu Lichi Mnene, sawa? Tumefanya mambo mengi. Story ilikuwa na mikiki mikiki mingi sana. Story inazungumzia mambo ya magic. Unaona? Kwa hiyo vijana wamejitahidi sana.
Haya, tutulie, tutulie, tutulie. Haya, tutulie, tutulie. Tutulie basi kwanza, sawa?
Ndio.
Bana, hii ni kundi la Igulumuki Artisti, nami hapa naongea ni Lichi Mnene, director au mwalimu msaidizi. Sawa?
Ndio.
Basi bila kusahau nyuma ya kamera ni Shenko Film, mwamba huyo. Bana, wasanii wi